Wewe hauwezi kujicontrol, basi hata wewe unakuta kwamba utaharibu hata wale ambao Mungu amekupatia. Si kama somo imekuwa ngumu sana ama kwa hivyo hiyo ndio unakuta kwamba mawazo ambayo Mungu alikuwa anawazia mwanadamu, alikuwa anawazia mwanadamu akaweza kutawala. Basi unakuta kwamba ili wakati ambao anatawala, basi unakuta kwamba hata mwili wake atatawala, na baada ya kutawala unasema kwamba hii ni dhambi, yaani hii ni pepo, pepo inaondoka, maana tayari pepo itakuona na tayari unakuta kwamba inakuelewa, unakuta kwamba una uwezo, uko na uwezo ya pepo. Lakini wewe kama unakuta aweze kujicontrol, aweze kukutawala hata pepo. Na ndio unakuta kwa ninasema kwamba wewe kama uko na pepo leo itaondoka. Hiyo ambayo unakuta kwamba inakutema, shida itakutema leo. Shida ile ambayo uko nayo itakutema leo. Maana unakuta kwamba tumepatiwa authority. Kwa hiyo wakati ambao tuna exercise. Aha. Okay, kuna aha. Na ndio hapo nasema kwamba pale Mwanzo, weka Mwanzo moja. Weka Mwanzo moja. Ninataka kuonyesha idea. Aha. Aha, soma.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu,
Ilikuwa ukiwa, na ilikuwa utupu,
na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Aha. Kwa hivyo giza ilikuweko tu. Kwa hiyo unakuta kwamba hata uovu ulikuweko. Aha.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Basi iwe nuru. Kwa hiyo unakuta kwamba ndio ninataka kusema hivi, idea ama mawazo ikiwa manamasiwa, ikiwa nanamasiwa, ikiwa inanamasiwa haifanyi kazi. Ninaweza kuya kwamba ninafikiria vile ambao nitajenga nyumba ya Mungu. Aha. Kufikiria tu, lakini sijaanza kufanya. Na ndio hapo ndio nimesema kwamba imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo lazima tuingize nini? Kwa hiyo ni kumanamasia, unasema kwamba ninaweza kuamsha huyu. Aha, ninaweza kuamsha huyu, ninaweza kuombea huyu. Ah, lakini unamwacha akupe tu. Ah, si kama unapata vile nasema. Kwa hiyo unakuta kwamba andia inaweza kuwa ndani yako, mawazo mema inaweza kuwa ndani yako, lakini unakuta kwamba bila exposure, ama tunaweza kuiweka tumia lugha ingine, lugha ya Kiswahili. Okay, kuipichua, yaani unaweza kuipichua. Kwa hiyo unakuta kwamba yani exposure. Kwa hiyo unakuta kwamba bali ndio hapo unakuta kwamba watu wengi wanasema kwamba yule ambao hajatoka kwa nyumba anasemaga mama yake anasema kwamba mama yake ndio anapikaga ile mzuri, lakini wakati ambao unatoka unapatana na ile bubi unaletewa hiyo unasema kwamba hii, unaanza kusema kwamba hii si mama yangu, peleko aenda akaona vile inakuanga, lakini wewe mbeleni huko au kwa unajua. Kwa hiyo unakuta kwa exposure. Kwa hiyo unakuta kwa Mungu akataka ku expose. Nielewa vile nasema, akataka. Kwa hiyo unakuta kwamba bali unakuta kwamba kila ambao kiko hata wakati wa leo, maana Mungu ametupatia nini? Ile mamlaka Mamlaka, bali unakuta kwamba, lakini wakati huu unakuta kwamba tumelaliwa kwa sababu ya nini? Bali unakuta kwamba kila ambao kiko tunawaza mabaya, ile ambayo inasema kwamba tumewaza mabaya. Kwa hiyo wakati ambao tunatafuta Mungu, naye Mungu anakupatia idea ama anakupatia mawazo ambao ya kufanya kazi, na ndio unakuta kwamba watu ambao tunakosa, unakuta kwamba watu wengi wamekosa kufanya kazi, anangojea, yaani kukosa kutafuta Mungu. Unakosa kutafuta Mungu. Ukikosa kutafuta Mungu, bali unakuta kwamba idea ya Mungu ama mawazo ya Mungu ama plani ya Mungu hautaipata. Tunaelewa? Na ndio hapo tunasema kwamba tuingie ndani. Kwa hiyo unakuta kwamba kwa maombi ya kufunga ukatae chakula, hapo ndio unakuta kwamba Mungu atakupatia idea. Na akikupatia kaidea, ya unakuta kwamba anakupatia kaidea, anakuambia kwamba anza kuweka nini? Kuweka green korosa, tusema green grocer. Kwa sababu hawakutafuta Mungu, wale wengine wanakuta weka naweka. Unakuta kwamba laini mzima imewekwa nini? Green grocer, kwa sababu watu wamekosa kutafuta Mungu akawapatia idea. Tuko pamoja? Okay. Angalia. Juzi watu walianza kukatakata nini? Melon. Melon. Ikakuwa ya kwamba kila mtu hapa ni okay. Ukiona mwingine ambao anabeba nini? Anabeba mayai. Kila mtu leo unakuta kwamba kwa nini? Maana hakuna mtu ambao anataka kutafuta Mungu. Na ndio hapo ndio Biblia inasema kwamba tafuta Mungu na ufalme wake kwanza, na haya ya mengine si ya kwamba anasema kwamba tafuta. Kwa hiyo wakati ambao unamtafuta atakupatia nini? Aendia akutafuta, atakupatia mawazo mema ya kufanya. Lakini unakuta kwamba tumekuwa ya kwamba hatuwezi, hatutaki. Kwa hiyo unakuta kwamba ndio unakuta kwamba Wambi anaenda kuweka kale ya kutoka kuchoma nyama, wengine wanaweka hiyo ka street, hawezi kutoka kwenda kwingine, hapana, hiyo ka yaani unakuta kwa mnabishania mahali pamoja. Kwa nini? Maana hakuna mtu ambao anataka kutafuta Mungu, anataka kila ambao yule mwingine amefanya. Lakini Mungu anatafuta vile ambao atakuweka another idea ile ambao watu hawajaona. Na ndio hapo ndio Mungu anasema kwamba mwaka huu anapatia watu idea, na sana sana wanayouth. Na kwa nini? Maana unakuta kwamba kuna watu ambao wamekaa kwa nyumba, wanakaa kwa nyumba, wanafanya kazi na simu tu peke yake, wanapata pesa. Idea Mungu amepatiana. Lakini mwingine ambao hako analog, tunaondoa analog kwenu katika jina Kristo. Maana unakuta kwamba kila yaani, hata serikali ilisema kwamba tunaondoa hiyo TV, kila mtu anaanza yani black and white. Unakuta kwamba ukisimama ukiwa yani unaweka nguo ile smart, yani unakuta kwamba lakini kwa TV haiwezi kutofautisha. Yaani unakuta kwamba mnataka kukaa kwa hiyo.
Kwa hiyo unakuta serikali inaweza kuwa kwamba kuna kitu ambao kuna vunuo ambao Mungu amefunulia mtu mwingine, lakini unakuta kwamba nyinyi mnataka kukaa mahali pamoja. Kwa hiyo tunaondoa alanoko katika jina Kristo. Unakuta kwamba unaanza kulalamika, unasema kwamba hii huyu anafanya, wachana na huyu anafanya, ni ndiye amepata. Kwa hiyo tafuta andia yako, maana wakati ambao unaingia kwa Mungu, Mungu anakupatia ndia. Lakini unakuta kwamba watu wengi wakikosa, unakuta kwamba anataka kufanya kama yule mwingine, sawa, sikatai, lakini unakuta kwamba si ya kwamba ni hiyo tu peke yake. Mungu anaweza patiana, hata wewe anaweza kukupatia. Hebu Mwanzo ni John 1. John 1. Na ndio hapo ndio inaingia, ndio anasema nini?
Hapo mwanzo kulikuweko neno,
Kulikuwa na neno,
naye neno alikuweko kwa Mungu,
na ile neno ilikuwa kwa Mungu. Kwa hiyo na mawazo ilikuwa ya Mungu,
naye neno alikuwa Mungu.
Na hiyo mawazo ilikuwa ya Mungu. Endelea.
Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu.
Na hiyo unakuta kwamba hiyo mapikilia ama hiyo zote ama hiyo plan ilikuwa ya Mungu tu.
Vyote vilifanyika kwa huyo.
Yote ilifanyika. Kwa hiyo unakuta hata kama kuna kitu ambao unakuta kwamba kuna nyumba ambao inajengwa, unajua kwamba ni kabulani kalianza. Ulikaa chini ukabulani. Kwa hiyo ni Mungu aliyehusika. Kwa hiyo ni Mungu aliyehusika. Na bila wewe unaona kwamba kama aina yangu nilifikiria hii tu, ujua kwamba mawazo ilikuwa ya Mungu. Mawazo ilikuwa ya Mungu. Kwa hiyo wakati ambao unaenda kuwaza, bali unakuta kwamba ndio hapo ninataka kukutenganisha. Ninataka kukutenganisha mawazo mabaya na mawazo mazuri. Maana unakuta kwamba wakati ule ambao itaingia ya kwamba bali unakuta kwamba unaanza kuona kwamba kiburi ikue. Naona wakati ambao hiyo mawazo hiyo idea hiyo plan ambao uko nayo, unasema kwamba hii ni mimi nimejua peke yangu. Itakufanya wewe kupanuka, sawa. Lakini unakuta kwamba mawazo ile ingine ya pili inasema nini? Hebu azubo Mwanzo 6. Ikianza Mwanzo 1 hapo.
Mwanzo 6.
6:1. Mwanadamu.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakijitaliwa wake wowote waliowachagua.
Kwa nini? Maana wamezidi. Kwa hiyo wakati ambao vita ambao imezidi, wakati ambao vita ikizidi, inamaanisha kwamba basi angalia, mawazo mabaya inaweza kukuingia kuharibu. Na hapo ndio nasema kwamba ninaondokea. Kwa hiyo ninasema kwamba leo siongei kuhusu hiyo, ninaongea kuhusu mawazo ile ambao ni ya Mungu, ile ambao alikusudia. Okay. Kwa hiyo wakati ambao mawazo hayo inaweza kukuondoa katika njia ya Mungu. Kwa hiyo unakuta kwamba umpate kiburi. Kwa hiyo wakati ambao unakuta kwamba umeingia, unakuta kwamba umeanza kubanuka. Kwa nini? Maana Biblia inasema kwamba wingi wa mawazo ama wingi kwamba anabadilisha mambo yako. Nani ambao ninasema kwamba nani ambao anaweza kufanya haya kama si Mungu? Ni Mungu. Nasema kwamba ni Mungu. Niliona huyu Mungu ukimwamini tu, anasema kwamba niamini tu. Nasema kwamba muamini tu.
Mwamini tu. Haya, nasema kwamba najua ninaona kwamba magari mingi ikiandikwa trust in. Ninaona ya kwamba ikiandikwa, yaani kuamini Mungu tu. Haya, nasema kwamba hata weka yako uamini Mungu tu. Weka, maana ni kumwamini Mungu tu. Uamini uone. Uamini Mungu tu uone. Maana ameingia kwa nyumba. Kila ambao kiko ni kwa maana ameingia kwa nyumba. Uona kwamba unamwambia kwamba ako hapo ndani. Na ndio sababu unakuta kwamba imeandikwa trust kwa sababu ako ndani. Nakwambia kwamba hata wewe maana ako ndani, maana ako ndani. Ndio inaandikwa trust. Kwa nini? Maana ako ndani. Akikosa kwa ndani shida itakuwa, lakini nakuta kwamba maana umejua wiki mwaka huu, basi unakuta kwamba mwaka huu ni wako. Naachilia neema hii, mwaka ni wako. Naachilia neema hii, mwaka ni wako. Nasema kwamba mwaka uipokee ni wako, mwaka upokee ni wako. Maana wengi unakuta kwamba walikuwa natafuta, unakuta kwamba wanaenda hivi, unakuta kwamba watu ninasikia kwamba kuna watu ambao wameenda, unaenda mbali, ni wengine ambao wanaenda Loliondo, lakini nakuta kwamba unaenda Mungu tu kwa nyumba. Nasema kwamba ako kwa nyumba. Wacha kwenda Loliondo, wacha kwenda Loliondo. Ako kwa nyumba. Wacha kwenda Loliondo, ako kwa nyumba. Kwa nyumba. Na baada ya kuona ndio unakuta kwamba utaandika ya kwamba ako kwa nyumba, trust. Na hapo ndio unakuta kwamba na naona magari, ninaona magari ikiandikwa, ninaona magari yote ikiandikwa trust. Maana pia ni ako ndani, maana ako ndani, ako ndani. Bwana bariki sana. Kwa hiyo ninataka sipokuwa ninasikia kwamba wacha tudikilie kwanza, wacha tudikilie. Usimame tudikilie. Na baada ya kukindikilia, nina hiyo ujue ya kwamba inaumbika kwako, inaumbika kwako. Yaani unakuta kwamba kasi ile ambayo ulikuwa unatafuta, akasema kwamba huyu ambaye nabii akasema kwamba nabii amesema nini? Punda ile ambayo ulikuwa unatafuta, punda ile ambayo ulikuwa unatafuta miaka hii yote imekupatikana, iko nyumbani. Nasema punda hii ambayo ulikuwa unatafuta miaka hii yote iko kwa nyumba. Wewe nasema kwamba punda ipatikane. Punda iko nyumbani, punda iko nyumbani. Wacha kutreki kwenda mpaka kwenda Loliondo ukitafuta mpaka hadi wacha hiyo iko kwa nyumba, tafuta iko kwa nyumba. Hata nabii alimwambia kwamba rudi nyumbani, iko nyumbani. Lakini unakuta kwamba walikuwa wameenda sana, walikuwa wameenda sana, lakini unakuta kwamba wakati ambao walienda kwa nabii, naamini mimi siku ya leo ya kwamba iko nyumbani, iko nyumbani, iko nyumbani. Wacha kwenda Loliondo, iko nyumbani. Iko.
Kwa hiyo kile ambao kiko wacha kutafuta. Kwa hiyo nasema kwamba chochote ambao ulikuwa unatafuta mwaka uliopita, nakuta kwamba unaenda unakuta kwamba hata ukatangikiwa kwa njia, ukapata confusion kwa njia, tunasema kwamba kumbe iko kwa nyumba tu. Nasema kwamba shilingi haiko mbali. Unaona, shilingi haiko mbali, shilingi haikuwa nje, ilikuwa kwa nyumba. Shilingi ilikuwa kwa nyumba tu. Kwa hiyo hata kama ilikuwa kwa nyumba lakini ilikuwa imepotea, lakini ikapatikana. Kwa hiyo imepatikana siku ya leo. Inasema kwamba na wewe unakuta kwamba ikaonekana kwako, mwangaza ukaonekana. Maana unakuta kwa wakati ambao kukana giza, kakingiza, wakati ambao kuko kana giza, unakuta kwamba hata una contribution inaingia, unapoteza kitu. Mama anasema kwamba unatafuta ikiwa kwa mkono unatafuta ikiwa kwa mkono, hata basi masaa 2 kutafuta nini? Unatafuta, lakini nasema kwamba imepatikana, iko kwa nyumba tu. Hata kama iko kwa nyumba, lakini imepatikana, kwa sababu ni confusion ilikuwa. Tunaondoa confusion. Tunasema kwamba tunaondoa confusion siku ya leo. Anasema kwamba ukaanza kuona vyema. Uko na watu ambao unakuta kwamba unaona malundulundu. Unaona watu kama miti. Watu unakaa unasema kwamba nimeona kama watu ni miti, lakini siku ya leo naondoa hiyo malundundundu katika jina Kristo. Ninaondoa hiyo malundundu uone vyema katika jina Kristo. Ninatangaza kwamba ukaona vyema katika jina Kristo, na wewe ukaanza kuona vyema. Ninatangaza kwamba mawazo yako, ninasema kwamba Mungu weka hiyo, weka hiyo. Ati Mungu atakupatia akili nzuri. Kwa hiyo kuna akili mbaya. Yaani hiyo ya confusion ni mbaya. Unakuta kwamba hakuna kitu nashika. Hakuna kitu nashika. Unaweka pesa hapa, unatafuta 2 hours. Confusion. Ninaondoa hiyo confusion. Mungu anasema kwamba ndivyo utakapopata akili, yani kibali na akili nzuri. Kwa hiyo kuna akili mbaya, tunaondoa akili mbaya kwako, tunaweka akili nzuri. Anasema kwamba upate nini? Upate kibali mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Kila mmoja anasema kwamba ninataka wewe unifanyie kazi. Unakuta kwamba wale wengine wanaondolewa, unakuta kwamba si ya kwamba hata si lazima ufanye interview. Unasema kwamba yani maana unakuta kwamba ile kuna kitu inaitwa alama. Ninasema kwamba alama. Kwa hiyo unakuta kwa kila mmoja hana kona alama. Kwa hiyo unakuta kwa naachilia alama hii ya Mungu ndani yako. Kwa hiyo unakuta kwamba mahali ambao utakaenda unakuta kwamba unaonekana hiyo kibali, unakuta kwamba alama. Kwa hiyo unakuta kwamba nasema kwamba alama. Kwa hiyo si lazima ufanye interview. Wanasema kwamba ni huyu huyu achuke. Anasema kwamba ipatikane kwako na achilia neema hii. Nasema kwamba na achilia neema hii katika jina Kristo. Wewe unakuta kwamba si lazima ufanye interview, ni wewe unaitwa, unasema kwamba huyu maana kwa nini? Maana ametoka katika back to foundation. Yani unakuta kwamba yani back to foundation amesharudishwa kwa msingi, amesharudi, si wale ambao wamepotea, amesharudishwa Kwa hiyo ako na alama. Umeshapata alama na achilia neema hii katika jina la Kristo, maana wewe uko na alama. Nasema kwamba hasa kupa, unakuta kwamba kazi, kuna watu ambao wanatafuta kazi, lakini wale ambao ni wangu sasa, ninasema kwamba wanatafuta na kazi. Nasema kwamba naachilia neema hii ukatafuta na kazi. Nasema kwamba ukatafuta na kazi katika jina la Kristo, ukatafuta na kazi. Wacha ninarudishwa tena kwa wanadada wale ambao wanataka kuolewa. Na achilia neema hii katika jina la Kristo, ukaolewa mwaka huu. Nasema kwamba wakaolewa mwaka huu. Ninapungua katika jina la Kristo, wakaolewa mwaka huu, wakaolewa mwaka huu, wale ambao wanataka kuolewa. Na, unajua sasa ni wale ambao wanataka kuolewa na wale ambao wanataka kuoa, ninasema kwamba wakapotewa pesa wa kuoa. Kwa sababu kwanza pesa, unaona Biblia inasema kwamba nifike, hebu weka Methali 8. Unakuta kwamba Methali 8 na nasema kwamba Methali 8 na 17 18 nasema kwamba sema
Utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia.
Okay, kwa hiyo unakuta kwamba neema hii ikakufuate wewe, unataka unakuta kwamba naongea juu ya vijana, maana unakuta kwamba heshima, usiniambie unataka kuwa huku hauna kitu.
Haleluya.
Nasema kwamba lazima kwanza Mungu akuheshimishe. Nasema kwamba atakuheshimisha na pande hii. Nasema kwamba Bwana akuheshimisha na pande hii. Alafu wewe unaambia kwamba unataka kuwa. Ninasema kwamba naachilia neema hii, ninaachilia neema hii, ukapatiwa heshima na utajiri.
Haleluya. Haleluya. Amen.
Yes. Usiniambie kwa unataka kuwa, kwanza utafute nini?
Heshima na utajiri.
Na hiyo kwanza, mwanadada kazi yake ni lakini kijana ni lazima utajiri na heshima. Kwa hiyo unakuta kwamba wakati ambao unapata hiyo heshima hiyo na utajiri, basi unakuta kwamba hapo hapo basi unakuta ukiniambia kwamba ninataka kuwa tayari, ninakwambia kwamba ako ninaanza kukutafuta kama hautaki, hauna maji.
Haleluya.
Maana tayari Mungu unajua kwamba unaweza upate utajiri upate macho ikiwa haioni, hawezi kuona yule mzuri. Msifungue huko, msifungue huko. Security team. Okay. Kwa hivyo kila ambao kiko, ninasema kwamba lazima Mungu akuheshimishe kama kijana,
Amen.
na mwaka huu ni wako. Na ninasema kwamba naachilia neema hii ya utajiri katika jina la Kristo, ili unakuta kwamba itakuwa ya kwamba yule mwingine kazi yake ni kushikilia.
Katika jina la Yesu. Yeah.
Kazi yake ni kushikilia.
Kusupport.
Kusapoti hii utajiri, kwa sababu inaweza kuangusha mtu.
Yes. Support.
Utajiri inaweza kuangusha mtu. Hiyo utajiri inaweza kuangusha. Na huyu atakwambia kwamba unajua kwamba tafuta Mungu kwanza.
Yes.
Basi pasipokuwa mama, utajiri unaweza kukuangusha.
Unaona? Kwa hivyo sasa lazima mama akuwe karibu, mwambie kwamba atakwambia kwa kwanza tutafute Mungu atueleze tunaanza na pande gani, ni ngali ama ni shamba?
Shamba.
Ni shamba ama ni ngali? Basi. Kwa hivyo si Bwana bariki sana.
Amen.
Kwa hivyo sasa kila ambao kiko ni utajiri na heshima ambayo inaindumu.
Heshima.
Ninasema si ile ambayo ni ya leo na kesho hakuna.
Yes.
Ukiona kwamba unakuta kwamba akili inachabuka, unaanza inaitwa, unakuta kwamba umepata, unaanza kuona kila mtu anapita, unamwambia kwamba nikusaidie, unasaidia hata wale ambao Mungu amesema kwamba waanguke. Halo?
Halo.
Yaani unaenda kusaidiana na wale ambao Mungu amesema kwamba waanguke. Mungu hiyo kama mlango ninasema nilivunga. Kama wewe ulisaidiana watu ambao Mungu alikuwa anataka kuangusha ukawasaidia, basi Mungu akaingilia akataka kwa kuangusha, na wewe ninakurekesha hiyo neema. Basi mwaka huu nakurekeshea.
Amen.
Kwa hiyo unakuta kwamba anasema kwamba nakurekeshea mwaka huu na neema hii katika jina la Kristo, na wewe usifanye makosa tena.
Amen.
Unaweza unapata, unasema unaona mtu anakuja, kumbe anakuwa na lia mwingine anajipaka ile inaitwa makeup, anasema kwamba unajua nini ngumu, na ukikosa kuangalia unakuta kumbe unamsaidia, kumbe anaenda kunywa.
Makeup.
Kwa sababu ni huruma, kumbe ni makeup hiyo. Okay, umepatia mtu akaharibike. Kwa hivyo wewe Mungu anaona kwamba wewe kama wewe ndio unahusika na huruma, basi anaondoa mpaka uelewe. Kwa hivyo angalia, mbingu ikwambia kwamba usaidie mwaka huu, mbingu ikwambia kwamba saidia, usitumie akili yako. Mbingu ikwambie, na wakati ambao itakwambia wewe hautapotea. Alo, si Bwana sana. Ninataka tusimame tu weka inaitwa Zaburi. Hapo ndio ninataka tu tundikilie 91. Umeona 91. Na hiyo maneno nimenena, ninahisi itafanya kazi. Kwa hivyo wacha kuwa na shaka. Oh, umeweka. Aha. Okay. Okay, tuanze mstari wa pili, inasema kwamba
Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini.
Okay. Nataka nikisema unarudia hiyo maneno mpaka nimalize. No, tuta hiyo tuta 91 na kwanza tutatangulia na 91 na 121. Okay, kuanzia mstari wa pili inasema kwamba mwaka huu
Mwaka huu
saa tunaanza Kwa sababu ninataka udikilie kila ambao utadikilia itakuwa hivyo. Tunapanda, unaona sawa, ni tunapanda hiyo ambao tunapanda sasa, kwa sababu mwaka iko empty, mwaka iko empty na ndio kuna mahali ambao nilikwambia kwamba ndio Mungu akasema kwamba Mwanzo 1:1 ninasema kwamba
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na dunia ilikuwa ukiwa tena utupu.
ukiwa. Basi ndio unaona inasema kwamba dunia ilikuwa ukiwa, kama mwaka iko ukiwa. Kwa hiyo inahitajika tupande. Naona mwaka iko ukiwa na ndio tumeanza kupanda. Kwa hiyo hakuna kitu ingine iko, tunapanda, na ndio Mungu anasema kwamba nitatema njia mahali ambao hakuna njia kwa ajili ya okay. Sasa mstari wa pili inasema kwamba nitasema. Kwa hiyo inasema kwamba usema kwamba mwaka huu Bwana ndiye kimbilio langu,
Mwaka huu Bwana ndiye kimbilio langu,
ndio ngome langu.
Ndio ngome langu.
Okay, nitamtumainia Bwana.
Nitamtumainia Bwana.
Basi kwanza nikimaliza hiyo moja, basi unakuta kwamba unaanza kumwambia kwamba mimi Bwana nimekukimbilia, nitaweka wewe kuwa kimbilio langu. Basi umwambie okay, kwa dakika moja, basi unakuta kwamba tuingie ile ingine, tuende pole pole. Kwa hiyo tunapanda. Ni kwa hiyo ni kama vile ambao unaweka alafu unafunika isichukuliwe. Tuko pamoja? Basi turudie. Mwaka huu Bwana ndiye kimbilio langu,
Mwaka huu Bwana ndiye kimbilio langu,
Bwana ndiyo ngome langu,
Bwana ndiye ngome yangu,
nitamtumainia Bwana.
Nitamtumainia Bwana.
Basi kila mmoja aseme kitu. Aha. Mwaka huu tuko ya tatu. Mwaka huu Bwana atanitegulia mitego
Mwaka huu Bwana atanitegulia mitego ya mwindaji
ya mwindaji na tauni yote ambayo inayoharibu
na tauni yote ambayo inayoharibu Katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Kristo. Basi tuendelee na hiyo upunike. Mwaka huu
Mwaka huu
Bwana atanifunika na manyoya yake
Bwana atanifunika na manyoya yake ya uaminifu wake,
ya uaminifu wake, chini ya uaminifu wake,
chini ya uaminifu wake.
So, si ufunike hiyo mbegu, funika hiyo mbegu. Mwaka huu sitaogopa hofu ya usiku,
Mwaka huu sitaogopa hofu ya usiku,
wala mshale urukao usiku,
wala mshale urukao usiku,
wala tauni ipitayo gizani.
Wala tauni ipitayo gizani.
Basi funika. Mwaka huu
Mwaka huu
ijapo watu elfu elfu wataanguka ubavuni mwangu,
ijapo watu elfu wataanguka ubavuni mwangu, Naam.
naam, 10 wataanguka upande wa kuume.
Naam, 10,000 wataanguka upande wa kuume.
Funika hiyo. Mwaka huu mabaya haitanipata mimi,
Mwaka huu mabaya hayatanipata mimi,
wala tauni haitaingia hemani yangu.
Wala tauni haitaingia hemani mwangu.
Tubonika hiyo. Mwaka huu Bwana ataniangizia malaika.
Mwaka huu Bwana ataniagizia malaika.
Bwana ataniagizia malaika wake
Bwana ataniagizia malaika wake Kunilinda.
kunilinda. Funika hiyo mbegu. Mwaka huu
Mwaka huu
Bwana atatuma malaika wake
Bwana atatuma malaika wake
kunichukua kwa mikono yao,
kunichukua kwa mikono yao,
ili nisijikwae miguu yangu, ili nisijikwae miguu yangu.
Ili nisijikwae miguu yangu.
Funika hiyo. Mwaka huu
Mwaka huu
Bwana atanifanya
Bwana atanifanya
kukanyaga simba
kukanyaga simba na nyoka
na nyoka na mwana simba na joka na kuwatesa na miguu yangu.
na mwana simba na joka Na kuwatesa kwa miguu yangu.
Sifunike hiyo. Mwaka huu maana Bwana amenipenda,
Mwaka huu maana Bwana amenipenda, ataniokoa
ataniokoa na kuniweka mahali pa juu.
Na kuniweka mahali pa juu.
Si ufunike hiyo. Tuweke twende 2:121. Hiyo ni vitu ambao inastahili ujue kwamba inatendeka kwako. Usione kama ni hadithi tunafanya, ujue kwamba ni mbegu tunaifanya. Tuna 121. Mstari wa pili. Soma.
Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Bwana, mwaka huu Bwana hatakuwa msaada wangu
Mwaka huu Bwana atakuwa msaada wangu
aliyefanya mbingu na nchi.
Aliyefanya mbingu na nchi.
Basi funika. Wapili, watatu.
Asiwache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye.
Aha. Rudia.
Asiwache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye.
Bwana atakulinda mguu wako.
Bwana atanilinda mguu wangu.
Okay. Bwana atanilinda mguu wangu.
Bwana atanilinda mguu wangu
usisongeshwe na kunilinda.
usisogezwe Na kunilinda.
Aha. Funika hiyo.
Bwana hata wala kulala usingizi.
Wala kulala usingizi.
Mlinzi wangu,
Ndiye mlinzi wangu,
aliye mlinzi wangu.
Aliye mlinzi wangu.
Bwana ndio mlinzi wangu
Bwana ndiyo mlinzi wangu
na uvuli wangu,
na uvuli wangu,
kwa mkono wake wa kuume
kwa mkono wake wa kuume Atanilinda.
atanilinda. Basi funika hiyo. Mwaka huu
Mwaka huu
Bwana, mwaka huu
Mwaka huu
jua haitanipika mchana
jua haitanipiga mchana
wala mwezi wakati wa usiku.
Wala mwezi wakati wa usiku.
Funika hiyo. Mwaka huu
Mwaka huu
Bwana atanilinda na mabaya yote.
Bwana atanilinda na mabaya yote.
Na Bwana atanilinda nafsi yangu.
Na Bwana atanilinda nafsi yangu.
Siubuniki hiyo. Mwaka huu Bwana mwaka huu Bwana atanilinda nitokapo
Mwaka huu Mwaka huu Bwana atanilinda nitokapo na niingiapo
na niingiapo hata milele.
Hata milele.
Si Bwana akubariki.
Amen.
Yes, nilikuwa nataka kuna 118, Zaburi 118 17. Mwaka huu sitakufa bali nitaishi ili nishuhudie matendo ya Mungu.
Mwaka huu sitakufa bali nitaishi Ili nishuhudie matendo ya Mungu.
Siubunike hiyo. Mwaka huu mwaka huu
Mwaka huu Mwaka huu
mwaka huu mimi sitakuwa mgonjwa wala watoto wangu hawatakuwa wagonjwa.
Mwaka huu mimi sitakuwa mgonjwa Wala watoto wangu hawatakuwa.
Nitakuwa na afya mwilini mwangu.
Nitakuwa na afya mwilini mwangu.
Siubunike hiyo. Mwaka huu mwaka huu nitakuwa na pesa mikononi mwangu,
Mwaka huu Mwaka huu nitakuwa na pesa mikononi mwangu,
hata mifukoni mwangu.
Hata mifukoni mwangu.
Nitakopesha bila kutaka kulipwa,
Nitakopesha bila kutaka kulipwa,
bila kutaka kulipwa,
bila kutaka kulipwa,
ili utukufu wa Mungu uonekane.
Ili utukufu wa Mungu uonekane.
Siubunike hiyo. Mwaka huu mwaka huu
Mwaka huu Mwaka huu
Mungu hatanibariki
Mungu atanibariki
na wengi watakuja niwasaidie,
na wengi watakuja niwasaidie,
maana Mungu hatanitumia mimi
maana Mungu atanitumia mimi
kwa ajili ya wao, ili waweze kupata kutoka kwangu,
kwa ajili ya wao, ili waweze kupata kutoka kwangu.
Nitakuwa kama maji
Nitakuwa kama maji
ile ambayo inaweza kunywa na wengi.
Ile inaweza kukunywa na wengi.
Mwaka huu Mungu atanipatia chemichemi
Mwaka huu Mungu atanipatia chemchemi kwa moyo wangu, Kwa furaha.
kwa moyo wangu, kwa furaha. Wengi watataka kutoka kwangu,
Wengi watataka kutoka kwangu.
Mimi nitakuwa suluhisho.
Mimi nitakuwa suluhisho.
Wengi watakuja kwangu kupata ushauri, maana Mungu atanipatia hekima mwaka huu ili niweze Kuwakanzo wengi,
Wengi watakuja kwangu kupata ushauri, maana Mungu atanipatia hekima mwaka huu Ili niweze kucancel wengi
ama nikupatia mawaidha wengi
ama kupatia mawaidha wengi Katika jina la Yesu.
katika jina Kristo. Siufunike hiyo. Mwaka huu, mwaka huu, shamba yangu
Mwaka huu, mwaka huu, shamba yangu
ya mjini itakuwa nono.
ya mjini Itakuwa nono.
Shamba yangu ya mashambani itakuwa na urithi, na maana Mungu amenipenda,
Shamba yangu ya mashambani itakuwa na urithi, na maana Mungu amenipenda.
Wengi wataona hata amenipenda.
Wengi wataona Hata amenipenda.
Inuka. Biblia inasema kwamba atakubariki mjini,
Atanibariki mjini,
hata mashambani, kwa ajili ya utukufu wake.
hata mashambani, Kwa ajili ya utukufu wa
Ninasema kwamba na wewe ukabarikiwe,
na mimi nikabarikiwe.
Ukabarikiwe mashambani na mjini, na kutoka kwako na kuingia kwako ukabarikiwe.
Amen. Amen. Amen.
Mwaka huu utakuwa ya kwamba unaenea.
Amen.
Nasema kwamba mwaka huu ukaenea.
Amen.
Naachilia neema ya kuenea.
Amen.
Ninaachilia neema ya kuenea katika jina Kristo.
Amen. Amen.
Hema yako ikapanuke kuanzia siku ya leo.
Amen.
Ninatangaza kwamba hema yenu ikapanuke katika jina Kristo.
Amen. Amen.
Chochote ambayo ilikuwa ngumu kwako ikaonekana kwamba ikaanza kuenenda pema katika jina Kristo. Ninaachilia neema hii ya kupanuka, maana neno lasema kwamba Bwana akasema kwamba nyosha mkono wako ukonge maji na itakuwa nje kavu. Na achilia neema hii ya kuwa nje kavu, ukapita mara ambao nje kavu bila maji katika jina Kristo. Na achilia neema hii katika jina Kristo, watu wa Mungu wakapitie mali ambao ni kavu katika jina Kristo. Naomba na kuamini.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Si Bwana mbariki sana.
Amen.
Enda mbele za Mungu kamwambia kwamba ninapanda hii ambayo imepanda siku ya leo. Nasema kwamba ikamee kabla ya mwezi wa tatu. Ninasema kwamba mwezi wa tatu, mwezi wa sita, ninasema kwamba na mwezi wa tisa, ninatangaza kwamba watu wa Mungu wakaanza kuona kwamba matunda ya Mungu haya maajabu, ukavune siku baada ya siku. Ninaachilia neema ya kubwa kuvuna. Haya, neno la Mungu nasema kwamba, neno la Mungu nasema kwamba katika Zaburi ati mti ambao unayopandwa kando ya mto, mti ambao unaopandwa kando ya mto. Hebu unaweza kaa chini, unaweza kalia kiti, kalia kiti, usikae chini. Zaburi. Soma.
Zaburi 1:3. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito.
Wewe utakuwa unakuta kwamba mwaka huu, sema mwaka huu nitakuwa kama mti uliopandwa kando ya mto,
Mwaka huu nitakuwa kama mti uliopandwa kando ya mto,
ambao unaoneza mizizi yake,
ambayo inaeneza mizizi yake, huzaa matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki.
Hata ndani lake halinyauki. Mwaka huu wewe utakuwa kama hiyo mti ambao unaye kaa kando ya mto, ambao unazaa mazao yake kila wakati.
Amen. Amen.
Na achilia neema ukazae mazao yako kila wakati katika jina Kristo, kutoka Januari mpaka Desemba, kila mmoja akatake kukula kwako. Hey. Mwaka huu, useme mwaka huu nitakuwa na chakula kingi
Mwaka huu, mwaka huu nitakuwa na chakula kingi kwa nyumba na nitapatiana,
kwa nyumba na nitapatiana, maana nitakuwa na kingi.
Kwa maana nitakuwa na kingi.
Utakopesha na sitataka kulipwa, maana Mungu atakuwa amekupatia.
Nitakopesha na sitataka kulipwa. Amen.
Yes, kwa ajili ya utukufu wake.
Amen.
Si Bwana bali sana.
Amen.
Yes. Kwa hivyo sasa hivyo ndivyo nilikuwa nataka ukindikilie na ujue kwamba hiyo na hiyo kwanza usema kwamba hautakufa, utaishi ili ushuhudie matendo ya Mungu matukufu. Wewe hautakuwa mgonjwa, lakini pengine utapeleka wengine hospitali, lakini wewe hautakuwa mgonjwa wala watoto wako.
Amen. Amen. Amen.
Nasema kwamba ninaondoa ugonjwa wa watoto na wewe ukuwa mgonjwa. Ninasema kwamba hiyo mwaka utakuwa wako. Ninasema kwamba mwaka utakuwa wako.
Amen.
Si Bwana ubariki sana.
Amen.
Yes. Kwa hivyo tunaweza kuingia kwa sifa kidogo. Alafu sasa niingie kwa sababu tumetikilia, nilikuwa nasema kwamba tukikitikilia kuna nini? Kuna ile ambayo inaitwa nilikuwa nimesema nini? Seal. Kwa hivyo si usil. Kwanza niwape mbasha ni siri yangu, kwa sababu kama wewe uelewi ni mimi nitasiri yangu. Alafu tuingie kwa sifa, ili tuingie kwa sifa. Ama kuna mtu ambaye hajaelewa kila ninasema? Nimesema kwamba kusili, kila ambao umetikilia una seal. Sadaka nimesema kwamba huwa ina seal kila ambao umetikilia. Okay, tunaweza wale ambao atuongoze kwa sifa, tuongoze kwa sifa.